Dimba hili kati ya ama dhidi ya Ganze na Magarini, moja kwa moja wanaendelea pale na limeanza. Ganze wamejivalia jezi nyekundu, alafu Magarini wako na ile jezi ya samawati, lakini kaptula zao ni nyeusi.
Basi hivyo ndivyo ilivyo, mgaragazano mkali, dimba linatembea ndani ya uga. Ganze jezi nambari 5 anapita upande wa pili, pasi moja safi sana, jezi nambari 5 anachukua, anadhibitiwa pale jezi nambari 15. Mpira unalamba sakafu, lakini wapi, utarudi tu juu. Ganze, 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 malumalu makali, la, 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 eneo kali sana.
Hey,
Mambo ni kama hayo, mechi ya shika ya kukata na shoka
dakika ni moja na tayari washafika kwenye upande ule wa pili.
kabisa.
Wasichana wetu wa Ganze hawa sekondari msingi.
Sijui itakuwa namna gani.
Ulitangulia ukaniambia ya kwamba Ganze lazima wameleta timu kali kabisa, maana mapambano yaliyokuwa kule chini yalikuwa magumu. Kwa hivyo tunatarajia mechi ya kukata na shoka kabisa ugani huu Gede Comprehensive School. Haya, mpira uko mwisho kabisa kule, winga ya mkono kulia naweka, tunaita free kick ile, piga vizuri kabisa, tayarisha mchezaji wa Ganze. Haya, kipenga kimepulizwa, piga pasi nzuri kabisa kuelekea katikati pale. Ganze amezuia, lakini pasi yake ikawa ndefu na mpira ukatoka nje.
Swadakta kabisa, mpenzi mtazamaji, ndani ya uga kwa faida ya upande wa pili, mpira unasonga, unachukuliwa pale juu kwa juu, Magarini, Magarini anakwenda, pasi moja kali sana, nambari 3 mgongoni, Ganze anapeana, unadhibitiwa pale na Magarini. Ganze, Ganze inachukua pale, Ganze anakwenda Magarini, jezi nambari 3 mgongoni anapeana, challenge kubwa sana pale. Banati anajizatiti ndani ya uga. Wanakwenda mlinda lango amedaka.
Hatari katika lango pale. We,
Hivyo ndivyo ilivyo kwa sasa.
mashambulizi ni mengi sana upande ule wa Magarini.
Vuta ni kuvute.
Kumbuka Magarini wakati ule ndio ambao ilituwakilisha katika ngazi hata ya national ama ya kitaifa kabisa. Lakini leo hii inashambuliwa sana kwa dakika za kwanza kwanza hizi, kama Ganze wamekuja wachukue, lakini sisi yetu ni kutangaza, dakika zitaamua. Kipenga cha mwisho kitatuambia mshindi ni upi. Haya, kwenda pale, nani huyo wa Magarini? Tafuta mwenzake katikati pale, lakini Ganze amekataa. Nambari 16, 15 mgongoni, mpatia mwenzake, piga shuti la juu, mkwaju mzuri kabisa ule. Nambari 3 mgongoni kutoka Ganze, jaribu kupiga hata na magoti, lakini wapi, amemweka ndani kabisa pale. Tafuta mwenzake katikati, wapi Magarini, tafuta mwenzake pale. Bye. Sijasema ni madhambi, lakini mpira unaendelea katikati pale, nambari 11 mgongoni, nambari 10 tafuta mwenzake, nani yule? Haya, Ganze, Ganze, Rabai, oh, Magarini, Ganze, Magarini.
Magarini,
Haya,
Ganze anakwenda, thibitiwa pale na Magarini, malumbano makali kati ya mabanati.
naam,
Yezeze. Ganze anakwenda, nambari 10 mgongoni, anakwenda. Anaingia eneo. Umekuwa mwingi mpira ule na ukachoka.
Nje
Yote 9-10 ni lazima tutapata mshindi, na hicho ndicho kikosi ambacho kinaenda kutuwakilisha katika mgaragazano wa majimbo ndani ya Voi, na ikibidi Maulana akibariki tutaingia hata katika mgaragazano wa kimataifa ama taifani Kenya. Mambo ni kama hayo, mpira umetoka, itakuwa ni corner kick
kabisa,
kwa faida ya kikosi cha Ganze.
wamechukua pale wasichana wa Ganze.
Mpira ndio umeachiliwa juu kwa juu, Ganze anakwenda, unadhibitiwa pale na Ganze, jezi nambari 15. Mpira ndio huo umekuwa mwingi na umechoka upande wa pili na utatupwa, ama itakuwa ni corner kick kwa faida ya kikosi cha Ganze. Sauti ikiwa ni ya Ashley akisaidiana na 001 Kaka, tutakuletea live yanayojiri ndani ya uga.
Asante sana
Basi twende kazi.
basi, asante sana. Tukaendelea kupambana hapa kwenye uga wa Gede Comprehensive School.
Kuna tangazo moja tu kwa team coach wa Rabai. Team coach wa Rabai popote ulipo, team coach wa Rabai Junior Football Boys popote ulipo, fika chini ya mwembe pale upatane na Zaha the coordinator, ili uweze kupewa ile team sheet ambayo unafaa kuijaza pale kuiandaandaa timu ile ya Rabai Football Boys Junior Team ambayo itaenda kuzagazana hapa na wale vijana wa Magarini. Ashley.
Mtenange unakwenda, jezi nambari 7 chini, anaudhibiti na kupeana upande wa pili. Magarini anadhibiti na kuachilia upande pembezoni mwa uga, anakwenda Ganze Banati mpaka mavu kabisa, anapeana pasi kwa weledi, lakini mpira huo umekuwa.